Hakika chochote kitu ambacho of course kinaonekana kuwa kibovu, hakika chochote kitu ambacho kinaonekana kuwa hakifai ni pengine tu ni kwa wakati huu ambao kinapitia wakati mgumu, lakini pindi mazingira yanapobadilika kwa namna moja ama nyingine, kitu hicho kikageuka kwa upande wa pili kikawa kama sehemu ya furaha ama sehemu ya kuhakikisha watu wanafurahi kupitia hicho kitu, basi lazima kisapotiwe, lazima kifurahiwe, lazima pia kishangiliwe kwa hudi na vumba. Hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wako mitaani kufurahi na timu yao ambayo of course iko katika nafasi nzuri, wakiwa na uwezo mkubwa wa kuweza kushinda taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Mashabiki wanafurahi kwelikweli. Kumbuka kwamba misimu kadhaa nyuma iliyopita hali ya mashabiki wa Simba haikuwa hivi kama ambavyo inaonekana hapa kwenye TV yako wakati huu tunavyoitazama Simba na mashabiki wao hapo katika barabara hizi za jiji la Dar es Salaam. Haikuwa hivi kipindi ambacho Simba inapitia wakati mgumu. Moja kati ya timu ambazo of course zilikuwa zina struggle kwelikweli. Moja ya timu ambazo of course zilikuwa zina haha kwelikweli. Maisha ni magumu kwa upande wa mashabiki wa Simba, performance ni mbovu. Of course ilikuwa ni patashika kwelikweli, na this time around Ahmed Ally pia kutokana na creativity yake aliyokuwa nayo na nguvu ambayo ameifanya ameitumia na namna nyingi tu nzuri ambazo amezifanya, basi imekuwa ni sehemu nzuri, ni chachu ya yeye kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, na hadi hapa walivyofikia, basi amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa kwa kuunganisha mashabiki, amefanya kazi kubwa ya kuwa silence mashabiki, amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha na brand ya Simba inalindwa kwa damu na jasho, na hicho ndicho kitu ambacho amekifanya. So far so good. Pengine ni wakati sahihi wa Simba Sports Club kuweza kupigania taji la CAF Confederation Cup. Ni wakati sahihi pengine kutokana na morale ya mashabiki, kutokana na mwamko wa mashabiki na kila kitu ambacho mashabiki wako nacho, basi hapana shaka ni wakati sahihi kabisa wa wao kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, na ni of course kitu ambacho kinawezekana. Fantastic, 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 na it has always been fantastic kwa upande wa Simba Sports Club. Tunazungumzia timu ambayo ina mashabiki wengi, tunazungumzia timu ambayo ina vision kubwa, ina mission kubwa, ina kila kitu kikubwa, ina wachezaji wakubwa, ina viongozi wakubwa. Of course ni timu ambayo iko blessed, ni timu ambayo imebarikiwa, ina bosi mkubwa, tajiri namba moja barani Afrika. Na ni tunazungumzia moja ya timu ambayo iko vizuri kweli kweli, na this time around tunaona mashabiki wakiwa wamefurahi, lakini mbaya zaidi kwa hawa mashabiki, siku Simba itakayofungwa na timu hata ikiwa ndogo, ikifungwa zidi pengine na Mashujaa ama Simba ikafungwa labda na JKT, mashabiki hawa hawa ambao wanaonekana hapo kwenye TV wana of course fly, ndio hawa ambao watakuja kutumia mitandao ya kijamii kuisema vibaya Simba, kuitukana Simba, kuwatukana viongozi, kuwatukana wakina Murtaza Mangungu, wakina Try Again, wengi tu wanatukana Crescentus Magori. Hao ndio mashabiki ambao wa mpira wa miguu wa Tanzania. Ball knowledge ni zero, yani uwezo wao wa kufikiria kuhusu mpira huwa ni sifuri kabisa. Kwa hiyo hivi ambavyo tunawaona hapo kwenye runinga ni vile tu kwa sababu timu inafanya vizuri, lakini siku timu ikibadilika hao wanageuka kuwa mbogo, ni wanageuka kuwa watu wa ajabu kwelikweli, ambao kimsingi huwezi kufikiria kama ni hao ambao walikuwa wanafurahi kwa siku mbili tatu tu nyuma. Ni tabia ya kishamba ambayo pia haipaswi kuishi kwa namna hivyo. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa nyakati. Kuna wakati unapitia nyakati nzuri na kuna wakati unapitia nyakati mbaya, na hiyo ndio football jinsi ilivyo, na ndio ladha yake inapatikana hapo. Ladha ya football inapatikana hapo. Ili mwenzako afurahi, basi inahitaji either timu yake ishinde ama timu ya mpinzani wake ifanye vibaya. That is a football. Sasa kama itatokea Yanga inafanya vibaya, basi wanatamani ili furaha yao ipatikane, wanaiombea tena pia Simba ifanye vibaya, kitu ambacho ndio football wenyewe jinsi ilivyo, na ni ngumu sana kuwa na guarantee katika mchezo wa mpira wa miguu ukasema kwamba nyakati nzuri uliyokuwa nayo basi unaweza ukawa nayo kwa muda mrefu. That is very rare, that is very rare, very rare, ni nadra sana na nyakati ngumu kwenye maisha hazidumu. The same tu nyakati za furaha pia kwenye maisha nazo si rahisi sana kudumu kama utakosa misimamo. Ingawa unaweza ukawa na muda mrefu wa kuwa na furaha na huzuni pia utakuwepo. Katika furaha pia kuna huzuni. Ni vile tu ambavyo wewe unachagua namna gani ya kuishi katika nyakati nzuri. So kwa upande wa Simba tunatambua vema juu ya situation ya mashabiki wao, very tempered fans, short tempered fans. Ikitokea mali inakuwa ni mbaya tu kwa mechi mbili tatu, basi utatamani kocha afukuzwe, utatamani Mangungu afukuzwe, utatamani Traga, watatamani Mo aachie timu yao. That is Simba, that is Simba Sports Club. Ni ndio timu ambayo tunafahamu vyema juu ya namna ambavyo wanafanya vitu vyao. It is, of course ni mbaya sana, ni mbaya sana na Haiwezi kuleta definition nzuri ya mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu watu tunaofahamu mpira wa miguu, watu ambao tunafuatilia mpira wa miguu, tunatambua vyema kwamba football is for fans. Football is for fans and football is for fun. Mchezo wa mpira wa miguu ni kwa ajili ya furaha na mchezo wa mpira wa miguu ni kwa ajili ya mashabiki wanaopata furaha mashabiki, na ni mchezo ambao umeandaliwa kwa sababu ya mashabiki. So ikitokea nyakati mbaya, lazima agree with it kwamba yes, my team is just passing through difficult time and you have to accept that situation. You must accept that situation, which is of course very very important. Ikifikia hatua timu inafanya vizuri, basi you have to appreciate your team that maybe this time is just a good time and you have to appreciate the situation, you have to appreciate the players, that the technical bench, the leaders and of course the whole staff of your club. Lakini sio kukaa kwenye vyombo vya habari, umechukua simu yako umeingia huko zako Twitter, sijui Insta, Facebook, una type ujinga tu, unatukana tukana tu viongozi wa mpira wa miguu. Wewe unaonekana ni shabiki kanjanja ambaye you know nothing about football, you know nothing about football. So ni ngumu sana kuwa na shabiki, ni ngumu sana kwa kama taifa pia ku move on, kuenda kuendelea mbele, kuvuka mbele zaidi. So kimsingi tunatambua hivyo na inatakiwa iwe hivyo forever, na kama inatakiwa iwe hivyo, basi inatakiwa tujifunze pia. Kuna mataifa ambayo yametuzidi mbali sana kimichezo, Tunisia, Morocco, Algeria kwa upande wa Mali of course. Sio kwa sababu wachezaji wao ni wazuri tu, hapana, ni kwa sababu pia mashabiki pia nao wameadvance katika kutambua mpira, wanafahamu ni of course yes, timu inaweza ikapoteza mechi, mashabiki wakaja juu wakareact negatively, wakasema hii timu mbovu na hivyo wakazungumza, lakini wakati wanazungumza basi kunakuwa na at least sura fulani ya kuonyesha mashabiki wale pia wanafahamu mpira wa miguu ni mchezo wa namna gani. Ni mchezo ambao unahitaji of course utulivu, ni mchezo ambao unahitaji vitu vingi sana ili timu iweze kushinda. Kwa hiyo sio tu swala la timu kuweza kupata matokeo mazuri within maybe 9 meter, 90 minutes, labda 90 minutes, no. And it's about having good performance inside and outside the pitch. That is the football. Otherwise timu yako itabaki kuwa nyuma, na mashabiki ni watu ambao they have only one role. Football fans have only one role, and that is to support their team, not to criticize. No, they have to support their team. They have to buy kits, they have to buy tickets, they have to attend in the stadiums, they have to make sure that they encourage their players. They have to do each and everything for the sake of their players. They have to defend their brand. They have to defend their players. That is just the only way for the football fan around the club. Otherwise utakuwa unakosea kutukana. Hiyo sio kazi ya shabiki, my friend. Ku criticize, that is not your role. Your role is to support the club, to be the, of course, the second fan, to be the second player. That is your role, na hicho ndicho kitu ambacho.